Refresh.
Mwigizaji wa filamu nchini Faiza Ally amefunguka kuhusu beef lake na mwigizaji Gabo Zigamba, and straightforward Faiza amedai kuwa anamchukia Gabo kutokana na mambo kadhaa ambayo sio mazuri ambayo Gabo alimfanyia kipindi cha nyuma. On Refresh, Faiza huyu hapa akifunguka zaidi kuhusu ishu hii hapa.
Kwa sababu kuna mambo fulani amenifanyia sio sawa. Kuna makosa alinifanyia kwenye production yangu ya Baby Mama Drama, movie yangu, lakini yalipita kibinadamu nikamsamehe, lakini akaja kunifanyia tena kitu kingine kibaya kwenye kipindi cha Family Love ambacho nilimuita mimi. Producer alikuwa ananifahamu mimi, alinilenga mimi, nikamuita ili tushirikiane naye, tukashirikiana naye, mwisho wa siku akanizunguka, ikabidi mimi nitolewe, akabaki yeye. Kwa hiyo ni adui, mtu unayemuita sehemu ambayo kuna mafanikio alafu unakutoa ulompeleka anakaa yeye, I don't think ni jambo zuri. Bila hata kujali kunipa sababu za msingi kwamba labda imetokea hivi ikawa hivyo. Unaona tu mtu mmeshirikiana, kwa sababu tulikuwa tunalipwa kidogo. Kwa akaniambia tukatae, tukatae tumbwage ili atuongezee hela kidogo. Kwa hiyo mimi nikaona okay, ngoja tufanye hivyo. Tukafanya meeting pale Protea Hotel, tukamwambia mwenye kipindi, bwana, sisi tunaona kwamba hela uliotupa ni kidogo, kwa hiyo sisi kipindi tunaachana nacho. Kumbe yeye tayari alishanitengenezea mazingira mimi nitoke akae yeye. Kwa kweli ni kitu kibaya sana. Alafu kipindi cha nyuma pia producer aliniambia kwamba Gabo anaona kwamba wewe una sifa mbaya sijui nini, kwa hiyo hataki kushiriki kwa asilimia kubwa. Yaani ilifika kipindi hata kurusha matangazo Instagram ya kipindi akawa harushi kwa sababu mimi nitaonekana. Kwa hiyo hata alivyokuja kuniambia hivyo ni mazingira ambayo tayari alishanitengenezea mimi nitoke. Sasa kwa kweli nisikitika sana, mtu ambaye nilimjaza moyoni, nilimthamini na nikamuona anafaa, nikamleta kwenye kitu ambacho kina mafanikio, kwa sababu kwa upande wa filamu unapocheza na mtu mnakuwa na ile chemistry ya pamoja. Nilikuwa na enjoy kucheza naye. Kwa hiyo nikaona kwenye kipindi kama kile ambacho ni Family Love itapendeza zaidi, kwa sababu tayari kwenye movie yangu ya Baby Mama Drama Sasha alikuwepo na Gabo alikuwa anacheza kama baba. Kwa hiyo tulikuwa tayari tuna ule umoja kama family, ndio maana nikamlenga yeye, lakini kumbe nimemlenga mtu ni ule mtu ambaye unamfikiria mazuri, kumbe yeye anafikiria mabaya juu yake. Kwa hiyo kwa kweli sina sababu ya kumpenda mtu kama huyo. Kwa kweli nimemchukia, simpendi.
Okay, on the social media kumekuwa na mabishano mengi kwenye suala la mitindo, especially kwenye usiku wa uzinduzi wa filamu ya Mama by Aunty Ezekiel. And Faiza Ally alipost picha yake na kuandika caption inayosomeka, jicho unalotoa pale unapoona watu walipovaa nguo za send off kwenye cinema, halafu eti wamefunika real WTZ, ifike mahali tujue kutofautisha mavazi na location. Well, hiyo ilikuwa ni caption ya Faiza Ally. On Refresh, Faiza Ally anafunguka zaidi kutueleza kwani alimlenga nani kwenye hiyo caption.
Kila mavazi yana mahala pake. Kwa mfano mavazi niliyovaa mimi ni mavazi ambayo itokee kwenda nayo cinema. Umeona? Ni casual smart za kijanja kama nilizokuwa nimetupia, yeah. Lakini ikija tena kila shughuli ukiangalia hata shughuli za nyuma wasanii wengi utakuta style ni moja tu. Magauni marefu ya kuburuza, magauni marefu ya kuburuza. Sasa kuna mahala pake. Kwenye red carpet ni sawa. Pia watu wanachanganyaga. Unajua kuna magauni marefu ya red carpet, kuna magauni marefu ya harusi. Kwa hiyo unakuta yani watu wanavaaga tu ovyo ovyo. Ambavyo yani mtu kama ukiwa msanii lazima uwe unajua location hii nivae nini, location. Huwezi kuvaa kama unaenda kwenye kitchen party au kwenye send off cinema. Labda uzinduzi wa ile filamu ungefanyikia labda sehemu kama Serena, ni hoteli na kuna red carpet, it's okay, lakini ule umefanyikia cinema ambao kuna watu wa kawaida na haikukaa red carpet kwa kweli. Kwa hiyo kwa mimi kuvaa vile nilikuwa naona ni perfect for hiyo location, lakini kuvaa vile na kushika vidude vya hivi na kuma bling bling mengi, I think for me it was too much for uzinduzi ambao umefanyikia sehemu kama ya cinema.
And afterwards, mwigizaji wa filamu nchini Wema Sepetu aka Tanzanian Sweetheart akaamua na yeye kupost picha on Instagram na kuandika caption iliyosoma vile tunaangalia watu waliovaa nguo za kwenda disco kwenye movie premiere ya Mama on Mother's Day. Lakini hii swali tunaligeuza kwako wewe, unaonaje? Yupi yupo sawa? Wema Sepetu or Faiza? Tupa maoni yako kupitia our Instagram page at Wasafi TV.
Refresh.